Bwana, hapa ni mgundi wa Voda, ndiko ambako mimi nimefika kwenye eneo hili kuhakikisha tunakujuza yale yote ambayo yanaendelea kwenye migundi mbalimbali ya bodaboda na maeneo mengine yote ambayo yamekuwa kama vijiwe. Lengo ni kujua mashabiki wa Simba, Yanga, Azam na timu zote za Tanzania wameichukuliaje draw ya leo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao Simba Sports Club wao wanakutana na Al Ahly, lakini pia Young Africans wao wanakutana na Mamelodi Sundowns. Niko na shabiki kindakindaki wa Yanga Africa, au sio? Atatuambia kwa upande wake yeye draw hii ameionaje, anakutana na Mamelodi Sundowns, wamejiandaa kwa hilo. Mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Umeshaiona timu yako inakutana na timu gani? Mara baada ya kugundua tu ama kujua unakutana na Mamelodi Sundowns, nini kitu cha kwanza umekifanya?
Nilichokifanya kwanza mimi najua kama Mamelodi Sundowns ni timu kubwa. Najua. Na sisi kama Yanga Afrika tulikuwa tuko tayari kukutana na yeyote yule atakayepita mbele yetu, tunapambana naye. Huyo huyo Mamelodi Sundowns, hata mwanzo kabla ya draw mimi nilikuwa naomba nikutane naye Mamelodi Sundowns, mimi kama mwananchi. Kama kujifunza kitu tujifunze kitu kwa Mamelodi Sundowns, kwa sababu hizi timu hizi za kilofalofa hizi sisi tumezifunga funga, Waarabu tumewafunga nani? Sasa bado huku kusini mwa Afrika huku. Hao kwa sababu ndio wababe, tunajua ni wababe, na sisi vile vile kama Yanga Afrika sisi ni wababe. Tunakutana naye Mamelodi Sundowns na tunamfunga. Sisi tunatoboa nusu finali. Tunajua wale ni wababe, lakini tunatoboa nusu finali.
Tunatoboa nusu finali.
Ndio.
Unawahakikishia hivyo mashabiki wa Yanga wote Tanzania kwamba tunatoboa nusu finali?
Wasiwe na wasiwasi wananchi wenzangu, wasiwe na wasiwasi, wawe na moyo kama wangu mimi, moyo wa plastiki au moyo wa chuma.
Kipi kinakupa kiburi cha kusema kwamba mnatoboa nusu finali?
Niko na timu bora. Niko na timu bora. Yanga Afrika sasa hivi sio timu ya kilofa. Ni timu bora kabisa kwa sababu kwanza niko na wachezaji wenye quality. Wapo wenye quality wengi, tukichukua mchezaji mmoja mmoja, kila mmoja ako na uwezo wa kwake mguuni. Tuna uhakika wa kutoboa nusu finali.
Waambie kitu basi kupitia Alfa TV, unawaambia kitu gani mashabiki wenzio wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea robo finali ya CAF Champions League?
Yeah, mimi nawaomba wananchi wenzangu, nawaomba mashabiki wa Yanga Africa wasiwe na wasiwasi, wawe na moyo kama wa kwangu, na wote watu wote tuanze kazi ya kuiombea Yanga Afrika tuweze kutoboa tufike nusu finali, na inawezekana.
Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Mazoezi pale ambaye ipo Nambambo. Atuambie pia kwa upande wake yeye kama shabiki wa Simba Sports Club anauzungumziaje ama amezungumziaje draw hii ya CAF Champions League?
Asante sana mtangazaji wangu wa Alfa TV. Kwanza niseme tu kwamba draw hii nimepokea vizuri kwa sababu nilitarajia nikutane na timu yenye nguvu kama ilivyo hiyo niliyoipata. Kwa hiyo nina uhakika kwamba Simba kama Simba ni timu yenye uzoefu na michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo hatuna jambo la ajabu. Hatua hii tumecheza mara nyingi. Kwa hiyo tunajua mbinu za kwenda kupambana na mpinzani wetu. Timu zote tutakazokutana nazo sisi tuko vizuri. Kimataifa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo nina hakika kwa hatua hii Simba inakwenda kushuhudia nusu fainali kwa mara ya kwanza. Cha kwanza tunaliamini benchi yetu la ufundi kwamba limegundua udhaifu wa timu yetu, makosa madogo madogo yamesharekebishwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kwa hatua tuliofikia safari hatuwezi kufanya makosa tena. Kama makosa tulifanya huko nyuma, kama nilivyosema, tulikuwa tumepata uzoefu. Na sasa tunachokwenda kukifanya ni kuonesha ulimwengu kwamba nini ilikuwa target yetu kwa mashindano ya kimataifa. Achilia mbali na masuala mengine yanayozungumzwa huko mtaani, mpira bwana unachezwa uwanjani. Kwa hiyo Simba kama Simba ni timu kubwa, tayari na wataalamu mbalimbali wameshasoma mbinu za mchezo. Sisi tunakwenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Sio nusu fainali tu, tuna hakika ya kufika fainali. Hiyo ndio tunahakikishia.
Shukrani, shukrani sana.
Asante sana.
Anaitwa Mwalimu Matata, yeye anasema mwaka huu ni mwaka wa kuchukua ubingwa moja kwa moja. Kama ambavyo unaona ni shangwe maeneo ya Voda hapa chini ya mnara zamani, lakini sasa hivi hamna mnara. Kwa hiyo ni hali ambavyo Yanga mmeshaingia robo finali, au sio? Hebu tuambie kwa upande wako, furaha yako ipoje kwanza baada ya kuona unakutana na Mamelodi Sundowns?
Bwana, mechi itakuwa ngumu, ila kutokana na Yanga kwa jinsi walivyokuwa vizuri, yani hapo jua kwamba zimeenda kukutana timu hizi mzuri tupo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sababu wamezoeana.
Nikutakie kila la heri robo finali.
Asante sana.
Bwana, si hatuna La ziada hapa Voda chini ya mnara zamani, lakini siku hizi hamna mnara, tunaita tu Mgundini Voda. Hapa ndiko ambako tuliketi kwa muda kidogo kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Simba, lakini pia mashabiki wa Yanga, wakieleza kwa uzuri kabisa na furaha zao juu ya draw ambayo imefanyika leo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, robo finali, Yanga dhidi ya Mamelodi, Simba dhidi ya Ahly. Mimi naitwa Mkwere PB, nyuma ya kamera anaitwa MP Breeze. Hii ni Alfa TV. Subscribe, turn on notification kwa ajili ya update zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Asante.